Kama wewe ni mlezi au wewe ni mzazi, njia sahihi gani ya kumlea mtoto wako, kumrekebisha? Umeona eh? Kutokana na sasa hivi dunia yetu ya karne hii ni ya kitofauti. Umeona? Zamani kama wewe unagundua wazazi wa zamani waga wanatupiga vibao, wanatupiga, unajua tunachapa kweli wazazi wetu.
Do you think kumpiga mtoto zamani ilikuwa ni njia
Ulikuwa
Sijamaliza.
sahihi?
No, sijamaliza. That was njia ambayo ilikuwa back in the days. Umeelewa? Hata Mbantu anaweza kuelewa kwamba hiyo ndio ilikuwa njia ambayo wao watu wa zamani walikuwa wanaona ni sahihi.
Nowadays
What about now? Umeona? Ukimpiga mtoto yeye anaweza kukomaa. Umeelewa?
Mhm.
Yaani kwamba ukimpiga sana au sometimes ukimpiga piga anakomaa. Ni kwamba anaona it's normal. Mamangu akija hapa akimind ana
Hapo hapo nikadamizie kitu kimoja. Siku hizi imekuwa hata kwenye mashule tena sana
Mhm.
ehe.
sana ya private ya watoto wadogo wanapelekwa vinasari hivi sijui nini. Imekuwa siku hizi bwana, mtoto akitokea amebeba amekosa shule amechapwa akavimba kidogo, labda kuna kosa alilifanya, mwalimu kwenda kumwelewesha akampiga vifimbo kadhaa.
Ehe.
Mtoto akaenda nyumbani kushtaki kwa mzazi, mzazi anamchukua mtoto kesho akaenda kumfuata mwalimu, naomba nimuone headmaster na mwalimu, sitaki mwanangu achapwe, mwanangu achapwe, mwambie atakuelewa. Je, hii ni sahihi? Kwa sababu sisi of course viboko tumekula, yani hiyo iko wazi. Bwana leo nimeng'aa. Sisi viboko tumekula, sio kidogo. Umesikia bwana?
Ehe.
Mimi mwenyewe nilikuwa katika mmoja kati ya watu walikuwa watundu, mimi nilikuwa mtundu sana katika ukuaji wangu. Kwa hiyo mimi nafikiri mpaka mimi kuwa sasa hivi kuwa sio mtumiaji sijui wa bangi, sikuwa sio sijaingia kwenye makundi au mapanya road, ni kwa sababu ya viboko vilininyoosha. Kwa sababu kulikuwa katika mtaa wangu ambapo nimekuwa watu wa design hiyo walikuwepo, lakini mama yangu ikikuwa akiniona katika vikundi ambavyo havieleweki, labda anajua mtoto fulani anavuta bangi, alafu yuko na mwanangu, nitakula stiki kesho, jamaa mimi namkataa bwana, mimi mama ameniambia nisicheze na wewe.
Ninamkataa.
Cheza na.